Halo,
Eh, Zubeda,
mambo
uko wapi shoga yangu? Njoo hapa nyumbani, kuna ubuyu, nataka nikupe ubuyu.
jamani, kuna nini tena? Niambie tu kwenye simu rafiki yangu, natoka shule kumchukua mtoto.
Kwenye simu wa vinogi jamani, njoo nikwambie live. Wewe ubuyu gani unaongelea kwenye simu na wewe?
Jamani.
Fanya haraka, hata boda nakulipia sasa hivi hapo.
Haya basi sawa. Sawa, napita hapo sasa hivi.
Alikuwa anasema
Anasema tupite kwake.
mimi nimechoka.
Jitahidi tu mwanangu, twende eti pole. Najua kuwa umechoka afu una njaa pia, si ndio? Pole mwanangu.
Jua kali halafu.
Pole, twende tu.
Yaani unamaanisha nini? Yaani Mwanne, ni kipi unachokimaanisha? Sijakuelewa yani.
Mimi kuna mwanaume ambaye natakiwa niwe naye na sio wewe. Hauna hela na hata kazi unaofanya na muonekano wangu naona kama najidhalilisha.
Mwanne,
Niambie.
najua ipo siku utakuja kuniacha.
Kwa nini?
Kutokana na hali yangu, sina kipato
Hapana Kibwana. Mimi siwezi kukuacha sababu sijakupendea pesa. Mimi nimekupenda kama ulivyo.
kweli. Mnasemaga hivyo hivyo.
Amini siwezi kubadilika. Yaani wewe mwanaume ndio niliokuchagua. Sihitaji mwanaume mwingine. Ninachoangalia furaha ya moyo wangu.
Nashukuru kusikia hivyo kama kweli unanipenda.
Halafu sije kurudia tena kusema hivi. Utanikwaza.
Basi sawa, sitokuja tena kusema hivyo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani kucha zako hizi ni chafu sana. Una muda mrefu sana hujazisafisha eh?
Muda mrefu sijasafisha.
Bwana, kwa muonekano ambao uliojiweka kwa sasa hivi, unajua hapa gereji watu wote wanajua kwamba upo sawa. Hata bosi pia anapokuwa nakutazama katika hali ambayo uliokuwa nayo, anajua kabisa kwamba upo sawa. Utajiletea shida jamaa yangu. Ah, sawa. Najaribu kutafakari pia kuwaza mpaka kufikia hatua ya Mwanne kukuambia kuwa hakutaki. Shida ni nini?
Tatizo ni kazi yangu na muonekano wake.
Kazi yako na muonekano wake. Kibwana, rafiki yangu, ni bora nikwambie ukweli unaoumiza kulikoni uongo unaofariji. Wewe na Mwanne hamwendani kabisa. Unajua Mwanne ni mtoto wa kishua, ni mtoto mzuri wa kishua, na ulivyokuwa naye katika mahusiano ilikuwa ni kama kukusaidia tu, kama kukuonea huruma. Uendani naye kabisa. Lakini pia napenda nikwambie tu, Mwanne si type yako. Na uliponiambia kwamba una mahusiano na Mwanne, mimi nilijua tu ipo siku atakuacha. Yaani wewe na Mwanne ni sawasawa na mkaa na chokaa. Yaani ni vitu viwili tofauti. Ni sawasawa na lami jinsi ilivyochorwa zebra pale. Hebu jaribu kuachana naye.
Asante kwa ushauri wako. Nyanyua vitu vyako kisha ukaendelee na kazi.
Sasa nikwambie, kinachotakiwa sasa hivi ni kufocus kwenye kazi. Achana kabisa na mambo ya wanawake.
Kaka, nimekuelewa basi. Ah, niache peke yangu.
Kibwana, hata vitabu vya dini vimesema tuishi nao kwa akili.
Kijana, samahani, na kuomba tusogee kidogo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilson.
Wilson. Jina zuri sana hilo. Mchezaji mmoja wa mpira zamani alikuwa anaitwa Wilson Mkangwa. Alipiga sana kabumbu. Wewe ni mjasiriamali eh?
Ni mjasiriamali mdogo mdogo, sio mkubwa. Lakini natumai kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akajalia nikawa mjasiriamali mkubwa, nikaishi kwenye ndoto zangu. Ndio maana unaona napambana mtaani, natembea, nazunguka, jua langu mvua yangu.
Kweli kabisa. Mungu akihitaji au Mungu akitaka basi utafanikiwa tu. Kikubwa ni uendelee kumwomba Mungu. Mambo yako yatakuwa mazuri tu. Na kwa siku unapata shilingi ngapi kwa kuwapaka watu rangi?
Mguu mmoja inategemeana na upakaji wako. Kuna rangi ya shilingi 2000, kuna rangi ya shilingi 5000, pia kuna rangi ya shilingi 7,000 mpaka 10,000 na kuendelea.
Na unawapaka watu wangapi kwa siku kwa makadirio?
Kwa siku inategemeana na mzunguko wangu. Unaweza ukapaka watu 10, 5, 7, 8 hivyo.
Sasa hivi kuna malazi. Jitahidi sana kuvaa kama kuna gloves ya kuwashika watu, magonjwa ni mengi sana.
Aha. Mzee wangu, labda nikutoe shaka hapo. Afya ni bora kuliko kitu chochote kile, na kila mtu huwa hujali afya yake. Lakini mimi najali afya yangu, najali na afya ya mteja wangu.
Kwa hiyo kuna afya hapo, ondoa shaka kabisa.
Ya, jambo zuri sana. Ila kuna kitu kimoja usichokijua. Unakosea sana. Umenikosea.